You cannot become what you want or what you wish. You can only become what you are. Huwezi kuwa kile unataka, unaweza tu kuwa kile uko. Ukitaka kuwa kitu fulani, una uwezo tu wa kuwa kile au kutaka kuwa kile ambacho wewe hauko. Yaani siwezi kutaka chochote nilicho nacho. Huwa tunataka kile ambacho hatuna. Kwa hiyo kwa kutaka ni kuthibitisha kwamba hauna. Ninapotaka afya njema ni kwa sababu sina afya njema. Kwa nini wanadamu tumeanza kutaka? Tumeanza kutaka baada ya kuwa deceived kwamba hatuna. Na tuna exist kwenye hiyo state baada tu ya kugundua na kuamua kwamba hatuna, then tunaanza kuexist kama wasiokuwa nacho. Na ndio maana tuna uwezo wa kukiona kile ambacho kilitakiwa kuwa ndani, kuanza kukiona nje na kukidesire. Oh, listen to me. Mungu hakumuumba mwanadamu kwenye sura ya tatu au kwenye sura ya pili. Mungu alimuumba mwanadamu sura ya kwanza mstari wa 26.
Yes.
Lakini manifestation akaja kuifanya baadaye, baada ya kuumba vitu vingine vyote na kumanifest pale hapo, akasema aha, sasa alikuwa hayuko mtu wa kuilima bustani. Ah, akakumbuka yule tulimwacha kule, ngoja tukamtoe na yeye. Sio kama mnanielewa, kuna mtu tunafuatana naye. Yaani uko hapa, natamani uwe hapa. Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza Mungu anasema alichokifanya kwamba ninamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wangu. Kwa tayari alikwisha kumfanya mtu kama yeye. Kwa hiyo Adamu na Eva walikuwa kama Mungu. Halo? Niliwahi kuwafundisha hapa nikawaambia kwamba Eva alikuja kujitokeza baadaye, lakini aliumbwa siku ile ile, ila aliumbwa ndani ya Adamu. Chanzo cha Eva kula lile tunda, Biblia imeliweka wazi pale, asema kwamba akaangalia akaona kweli linatamanika, nafaa kwa chakula, lakini kwa maarifa akaona hii. Kwa hiyo yale maarifa yalikuwa ndani yao, lakini hakujua kama maarifa yako ndani yake, ama kulikuwa hakujaja kitu cha kutrigger hayo maarifa, na kwa sababu hiyo akayatamani yale maarifa kwa nje. Alipokula tunda alikubaliana kwamba hayuko kama Mungu, and therefore hauwi kama Mungu. Kuna mtu ananielewa hapa. Unapokubaliana na uongo, unapokubaliana na ulaghai, una assume identity tofauti na ile identity yako, then you become kile ambacho umekifanya nini, umekiassume. Lakini it does not mean kwamba kweli wewe ni hicho, ila umekuwa hicho kwa sababu umekubali kwamba wewe ni hicho, umeona kwamba wewe ni hicho.